Akizungumza na Upendo Media mara baada ya kikao maalum cha uwekaji saini katika mkataba hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa KKKT makao makuu uliopo jijini Arusha, naibu katibu mkuu wa KKKT Rogati Molel amesema mradi huu ni sehemu ya kuwezesha upatikanaji wa fedha kutoka soko la carbon credit duniani ili kuwezesha mradi huo kuwafikia walengwa na kupunguza kiwango cha hewa ukaa. Amesema mradi huo utakuwa na manufaa kwa jamii, kwani kupitia mradi huo wataweza kupunguza gharama za maisha kwa wananchi wote.
Watafaidika na mapato yatokanayo na jitihada hiyo ya kutumia biogas ambayo tunaita kwa Kiswahili tunasema ni mauzo yanatokana na kupunguza na hewa ya ukaa, uuzaji wa hewa ya ukaa wamepunguza kiasi gani, basi wanapata mapato kupitia hiyo. Kwa hiyo wanapata faida kwanza wao wenyewe kwamba sasa gharama labda za umeme zitakuwa sio kubwa tena kwao, lakini wanatumia nishati safi ambayo inatunza mazingira, lakini watachangia katika utunzaji wa mazingira kwa maana kwamba hawatakata miti ovyo, lakini wanapata mbolea kwa ajili ya mashamba na huduma zingine. Kwa hiyo inawasaidia kiuchumi, lakini pia inawasaidia katika kutunza mazingira, inatusaidia kama nchi kutunza mazingira.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya Africa Program Energy kutoka nchini Kenya, Kelvin Kinyangi, amesema kupitia mradi huo unaangazia kukabiliana na makali ya mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kutumia nishati safi ya kupikia.
Biogas ni teknolojia ambayo inasaidia communities ama wakulima kubadilisha mfumo wao wa upishi kupitia kupikia kuni ama makaa na wapikie gesi ambayo ina haina makali ya kuleta zile ambazo tunaita greenhouse gases kwenda kwa atmosphere na kuharibu nchi kupitia kwa climate change. Kwa hivyo huu uhusiano ni wa muhimu sana kwa sababu kupitia kwa huu uhusiano tunaweza kufikia wakulima wengi katika mikoa yao kupitia ushirikiano ambao tuko nao na wafadhili wetu, na cha muhimu ni kwamba wakulima wakizidi kutumia biogas kuna faida ile ambayo wanapata kwa hiyo kazi ya kupunguza makali ya greenhouse gases ambayo ni carbon credits. Na sisi kama ABPL tumekuja kushirikiana na ELCT na CAMARTEC kuhakikisha kuwa kwamba hii faida haipotei.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini CAMARTEC, Engineer Pitias Ntela amesema kuwa ujenzi wa mitambo ya biogesi inapokuwa mingi inaokoa kiasi kikubwa cha uharibifu wa mazingira.
Tunajaribu kuelekea kwenye awamu mpya ambapo tukisaini mkataba majukumu yalikuwa yanafanywa baadhi ya CAMARTEC yanahamishiwa kwa wenzetu wa ELCT kwa lengo la kuendelea kufanikisha utendaji kazi wa huu mradi wa biogas. Kwamba hii mitambo ya biogas kadri inavyojengwa mingi na kutunzwa na kufanya kazi wakati wote, manake inaokoa kwa kiasi kikubwa sana uharibifu wa mazingira.
Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kutumia nishati bora na safi ya kupikia pamoja na kupanda miti na kutunza mazingira.